Kama unavyoona pia gharama ya ujenzi huwa inategemea na ujenzi ambao unaofanya na maeneo pia. Kwa mfano, huu ni ukuta ambao unajengwa maeneo ya Makongo. Makongo ni sehemu ambayo ina udongo ambaye ni korofi sana. Ndio maana unaona ukuta unajengwa kwa uimara mkubwa sana. Kwa hiyo lazima uzingatie kujenga kutokana na maeneo yalivyo. Hapa mabomba kama unavyoyaona ya kupumulia yanawekwa ya kutosha. Ukiangalia nguzo ambazo tumeweka kwenye huu ukuta ni nguzo za zege. Kama unavyoona ukuta umenyanyuka, sababu kwa ndani pia kuna udongo ambao unakuja kujazwa. Kwa hiyo gharama ya ujenzi inategemea na eneo lako. Eneo lako likoje ndio inakupa gharama ya ujenzi wako. Hii ni fensi ambayo mdau hataki kurudi nyuma. Ni ukuta, ni ujenzi ambao ni mtu anapenda ujenzi bora. Nasikia mtu akikwambia anapenda ujenzi bora, ni mtu kama huyu, kuanzia material yanayoletwa hapa, kuanzia fundi mwenyewe anayekuja kufanya hiyo kazi, ni fundi ambaye ni bora. Kama unaona kwa huku kuna kuja kujazwa udongo. Hii ni nguzo ambayo imewekwa. Hii nguzo inakuja kukupa sapoti tena kwa ndani, inakuja kwa ajili ya kuja kufunga ukuta usije ukasukumwa na ule udongo ambao unakuja kujazwa hapa ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye sekta ya ujenzi. Tunahitaji kuwa na weledi mkubwa sana kuja kutambua ni ujenzi gani unafanyika kwenye maeneo ambayo ni maeneo korofi, ni ujenzi gani unastahili kufanyika kwenye maeneo kama maeneo ya asili za mchanga mchanga hivi kama Kibaha. Kwa hiyo sisi tunajenga kutokana na maeneo menyewe yalivyo. Hauwezi kujenga tu ukaamka tu ukasema ngoja unajenga. Kwa hiyo hii tunajenga kutokana na maeneo menyewe yalivyo. Huu ni ukuta ambao tunaweza kusema ni ukuta bora sana. Karibuni sana Shirima Ujenzi Bora Tanzania.